Kwenye zoezi hili ambalo limetajwa, ambalo limetokea kwenye wizara husika ina wajibu wa kuona kwamba kama kuna wale ambao hawavui kihalali wanachukuliwa hatua, na hatua zenyewe ni kupigwa faini, si kutandikwa, si kupigwa. Hilo nalikataa, na kama liko kama hilo naomba niendelee kulikemea, na hao ambao wamefanya hivyo tutaendelea kulifuatilizia. Mimi pamoja na vyombo vyangu tufuatilizie ni kina nani ambao wametoa adhabu za kupigwa. Sisi hatupigi wala serikali haipigi mtu yoyote, wala hauwezi kumwimbisha mtu, kwa sababu ukimwimbisha mtu aimbe dini zote, aimbe ya zikiri, aimbe za kwaya, hilo ni kumdhalilisha mtu. Kwa hiyo hilo naomba nilichukue na nitaendelea kulisimamia na tuweze kutafuta ambao wametoa adhabu hizo. Hili sasa ambalo mmepigwa fine, sisi tulikuwa tunataka watu wa wizara wawepo hapa, lakini nimeongea na Mheshimiwa Waziri asubuhi, anapanda ndege saa 4 hii na anakuja. Kwa hiyo saa 6 na yeye ataweza kufika hapa ili aweze kutoa tamko lake kwamba hii operation ambayo inayoendelea isimame, iendelee au iko kwa namna gani. Lakini muhimu ambalo mimi pia naliona ni kwamba nyinyi muweze mkarudi huko kwenye bahari, kwenye vyombo vyenu, ili muweze mkaendelea na shughuli zenu za kila siku. Hilo ndio muhimu. Mkuu wa kituo, njoo. Nataka ufanye jambo moja, ulete askari wako hapa kwa kipindi hiki hawa wanapoanza kujitayarisha kurudi huko kwenye vyombo. Wale ambao wanakuja kupigwa, kwa sababu kama mtu amekosea achukuliwe aende akaandikiwe faini yake alipe. Hapa hakuna Mtanzania yoyote anayetakiwa kupigwa. Kwa hiyo naomba ulete askari wako wakae hapa ili hawa wananchi waweze kwenda wakafanye kazi zao sawa sawa na vizuri. Tumeelewana? Kwa hiyo hilo lichukuliwe. Lakini la mwisho ambapo manispaa yangu pamoja na wenzetu wa wizara na NEMC tutawaambia waje hapa sasa, elimu hiyo itolewe kwa muda wa siku 2, siku 3, siku 4, wote tuelewe kwamba mimi ninachotakiwa kufanya ni 1 2 3, nyavu ninazotakiwa kufanya ni 1 2 3, kiasi ninachotakiwa kulipa ni 1 2 3, kwa sababu mtu akija tu kukata leseni ukamwambia hapa ndio elimu, haitoshi.